Sio kumzungumzia msemaji. Ahmed ni mfalme katika maafisa habari wa ukanda huu wa CECAFA.
Na CECAFA, CECAFA.
Sio Tanzania, CECAFA nzima. Hivi leo Uganda, Kenya kuna mtu kama yule? Yule mtu hatari bwana. Sasa linakaa jitu moja jinga tulishakula ugali wake wa dona huko, una mafunza kibao, anakuja anaongea ongea ovyo. Sisi tuwaambie kabisa. Ahmed ni Simba, Simba ni Ahmed. Yaani hiyo haipingiki.
Haipingiki.
Watatumwa, wataongea au matajiri wakawafanyie kazi zingine, ila sio kumkandia msemaji wetu. Kazi ziko nyingi jamani, nendeni mkafanye kazi kwa matajiri. Waende, ndio maana wanatumiwa. Na mimi niwaambie wana Simba, hawa watu wanaomsema Ahmed wanatumwa na Yanga.
Wanatumwa.
Wamemshindwa. Hivi Yanga kabadilisha wasemaji wangapi? Kuna msemaji ya Ali, ila kuna wasemaji wengine zaidi ya 8 nyuma amemsaidia. Je, Ahmed Ally hakuwakalisha watu? Kwa hiyo wanataka kumuondoa ili mradi kumuathiri. Ila si tuwaambie tuna imani naye sana. Tena sana zaidi ya sana. Tena wana Simba wote. Leo zunguka dada na chombo chako cha habari. Tafuta wana Simba. Kwani wana Simba 10 unawezekana ukamkuta mmoja au usimkute hata mmoja anasema Ahmed hafai. Lakini wale makunguni na machawa wale njaa kali na ndo na wale wote wametumwa. Ndio maana nasema ifikie wakati wana Simba tuungane. Hawa watu lazima wafanyiwe kazi maalum. Hawa watu wafanyiwe kazi maalum. Sababu hawa wanatumika. Unamtia mtu ubovu tu akikaa stendi akiona mwanaume mwenzie anamuita. Si mwanaume. Yaani unaenda kumtia gonjwa tu. Akikaa stendi basi akikaa hivi mara kawashwa akamuita mwanaume mwenzie. Tuwafanyie dawa hiyo hawa watu. Na bwana tamaa, fanya kazi upate pesa. Sio unatumikia uchawa tu wa kwenda kumkandia mtu kwa kazi yake. Ahmed Ally ameajiriwa na Simba. Wewe akifukuzwa wewe unapata nini?
Upate chochote.
Afanye kazi ya Simba. Kazi ya Simba inafanyika ndogo.
Ama mti wenye matunda ndio upigwa mawe.
Sio pigwa mawe, wale wana njaa. Wale wana shida mpaka katika sehemu zao za makalio. Ndio maana wanamsema mtu ambaye anafanya vizuri. Dada, kama mtu una riziki yako unahangaika unapata Simba, tuweze kumsema Ahmed vibaya. Kama wewe una njaa una shida mpaka sehemu ya makalio unapokalia, na ndio maana unaenda kutoa uchawi ili mradi upate riziki. Dada, Ahmed ndio msemaji wa ukanda huu wa CECAFA, hakuna mpinzani. Watu watajitia vyeo, wataongea maneno. Wewe msemaji anasema anataka kupiga kichwani. Msemaji atakupiga kichwani wa timu fulani. Wewe ushaona msemaji, wewe ushasikia Ahmed anaongea kauli hizo? Msemaji nao tembea na mafuta ya parachuti. Wewe ushamuona Ahmed anafanya vitu hivi?
Balaa.
Ahmed Mwenyezi Mungu kampa baraka zilizotukuka, yule mtu wa ajabu. Kama vile unavyoliona Haaland ile au Messi.
Ni Haaland, eh.
Kama unavyomuona vile Haaland au Messi au Ronaldo. Utawakataa, lakini kwenye dakika 90 wewe mwenyewe unachekenuka tu. Kama chizi vile.
Furahi.
Mwenyewe unafurahi. Na ndo Ahmed utamkataa wewe akitia neno tu. Juzi Bugatti nimemsikia anamuona. Kasema yeye kashakuwa msemaji lakini yule bwana hatari.
Hatari.
Mwenyewe haji kakubali kwamba ile shughuli mzima. Kwanza inazungumza kistandard. Hapo ukimtoa huko yule si Muislamu, hata ukimtia kwenye Qur'an tukufu, hata kumwagia Qur'an tukufu vizuri. Na mtu yote aliyesoma dini yoyote ile lazima awe na hekima na busara. Ahmed kasoma dini. Kuna mijitu mingine imepewa tu kazi haijui dini. Wapo wapo tu ili mradi kuvaa makanzu kama vijola. Sababu mtu kama huna dini ukivaa kanzu kinakuwa kijola. Lazima mtu kuna angalau kuna kisura kidogo ujue cha kujisafishia. Lakini wewe umekaa tu ili mradi uchukue maneno, hata wewe msemaji unachukua chupa ya mafuta parachuti unatembea nayo. Mwanaume lijali unatembea na mafuta ya parachuti. Au unahamasisha wenzio, tunaenda kupiga kichwani, kichwa cha nani? Mungu kaumba vichwa vingi. Hajasema kichwa gani. Hapo leo anatembea na mafuta ya parachuti.
Na pengine wakumbuke
Msemaji huyo.
Ahmed Ally ndo alikuwa msemaji ambaye alishikilia timu kipindi inapitia mihangaiko, alikuwa kama kiongozi mkubwa Simba.
Nakwambiaje? Li nyuma mwiko lile litetereke lile likose ubingwa lile. Alafu yule msemaji wao awarudishe mashabiki katika mstari.
Hali kazi tete.
Na makofi atachezea. Kwa sababu kauli hana. Ahmed kuna muda timu ilipoteza mwelekeo, yeye ndo akawa kiongozi. Na alirudisha wana Simba katika mstari. Tunaenda kufanya hamasa, anasema ndugu zangu tunaenda kwenye hamasa. Timu ishapoteza mwelekeo miaka 4 hatuna kombe hata mmoja.
Ndio.
Tunaingia mtaani na kijiji kama chote. Wewe kuna baraka ile, kuna mtu anaiweza. Kuna mtu anaweza ile. Yule kashushwa. Mwenyezi Mungu kampa, unajua Mungu kila mtu anampa baraka zake.
Kama unavyoona vile Mwamposa kule. Watu kibao, Mwenyezi Mungu kampa baraka zake. Ahmed yule ndio Mwamposa wa Simba wa mpira. Ukichukua mafuta tu, akikupa mafuta yake ukipaka tu umepata hela. Wala watu wengine wanaenda wanazungumza leo leo wanatumia watu wetu, wanataka mtu afukuzwe. Afukuzwe kwa kosa gani? Huyo wewe chombo cha habari unamhoji mtu kwamba Ahmed hafai. Muulize kwa akutajie makosa matatu ambayo Ahmed hayafanya hafai. Mwisho wa siku atakwambia tu yule mbinafsi yule, yule mbinafsi yule. Nimeona mtoto mmoja na yule chawa wao, yule nani Michomeko tu juzi anasema, oh, yeye anabeba kombe yeye kama nani? Ahmed afisa habari wa klabu ya Simba. Lile kombe ana hadhi ya kulibeba. Kwa sababu mpaka lile kombe limepatikana akatumia nguvu yake ya maneno na ushawishi, uongo. Sasa kumbe kwa nini asibebe lile kombe? Lakini leo mtu anataka kukaa anatafuta kiki kupitia umo maneno mengi. Si tuwaambie wana Simba wote wanapenda Simba. Wale wote wanampinga Ahmed Ally ni maadui wa klabu ya Simba. Tena maadui wabaya mno na wanatumika kwa 100%. Kwa sababu Ahmed hamna kibaya alichokifanya, kitengo chake ndio kitengo ambacho kimevunja rekodi ya kujaza Benjamin Mkapa watu 60,000.
William.
Kitengo gani kingine kimejaza na hela uwanja ule katika nchi hii ya Tanzania? Labda mashindano ya Qur'ani au mechi za bure. Au uongo?
Sahihi.
Au saa nyingine watu wanaenda kuombea mwaka unapobadilika, wale watu wanakwenda kuombaomba, uongo? Ahmed kwa hela uwanja ule kajaza watu 60,000. Nitajie kiumbe mwingine kajaza uwanja ule watu 60,000 kama sio Ahmed Ally na kitengo chake cha habari. Hapo limetoka jitu lina kambande huko linaongea ongea. Kuna shida yako, mfuate tajiri kwa wakati wako. Tajiri anaomba kwa staili nyingi.
Ndio.
Tumia staili yako nyingine, usitumie staili ya logo ya klabu. Unapotumia staili ya logo ya klabu lazima tutakuwataki. Hata kama tunaona si machawa na makunguni, lazima tutakuwataki. Lazima, hatutakuacha salama. Kwa hiyo wana Simba wote wanaitakia mema klabu yetu ya Simba. Sasa ni wakati wa kupingana na makunguni na machawa ambao wanawasema vibaya wawekezaji wetu na wanawasema vibaya baadhi ya wachezaji wetu waliokuwa katika klabu yetu ya Simba.
Hapo juzi tumeona moja ya interview ya msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally ameshtuka na kuzimia baada ya kuziona jezi mpya za klabu ya Simba, na ili basi Jayrutty aendelee kuendeleza yale mazuri yote kwenye klabu ya Simba, basi wana Simba basi siku ambazo inatangazwa jezi wanunue already.
Kwanza dada, tambua kwamba jezi yetu sisi haitengenezwi Kimanzi Chana wala Mkuranga. Jezi yetu sisi inatengenezwa na kampuni kubwa ya Diadora.
Diadora.
Hawanaga baya. Na jezi yetu inasimamiwa na tajiri Jayrutty. Ni mtu ambaye anajua thamani ya klabu ya Simba kwa sababu sio mwekezaji wa kupandikizwa, mwekezaji mwenye mahaba na logo ya klabu ya Simba, na yeye anapenda Simba. Vilabu vingine matajiri zao wamepandikizwa kwa sababu ya hata Azam. Mzee mwenye Azam ni Simba. Watoto wake nao wengine Simba. Sema wana klabu ya biashara. Ndio maana unakuta kuna wengine wasiojielewa makubwa jinga linaiongelea Azam linaikashifu Simba. Kwa wenyewe wale wakikaa kwenye familia mezani wanakula chakula cha familia wanaiongelea Simba mazuri. Kibiashara wanaiongelea Simba vibaya. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Sasa leo ukizungumzia Simba unazungumzia klabu ambayo ina thamani ya hata watu wanakuja kuwekeza. Kwa mfano, Mohamed Dewji ni Simba.
Ndio.
Hamna mtu asiyojua.
Sijui.
Sawa? Jayrutty ni Simba.
Hamna mtu asiyojua.
Sawa? Leo tajiri ambaye anawapa jeuri hao wanaopiga kelele kwamba wao ni zaidi katika mpira, wakati hata kwenye renki za 10 bora ya kafu hawapo. Tajiri wao mwenyewe ana kadi ya klabu yetu, kwa hiyo kaenda kule kibiashara. Sijui umenielewa dada?
Mbona?
Sasa Jayrutty kwenye kuhusu jezi hawezi kutengeneza jezi mbovu wakati ile jezi na yeye atavaa. Wewe ushamuona Ghalib Said anavaa jezi ya Yanga?
Abadan.
Ushawahi kumuona Ghalib anavaa jezi ya Yanga? Wanavaa makunguni na machawa.
Mara ya mwisho labda pengine wakati wanatambulishwa kwa mchezaji mpya. Pengine ndo niliona picha.
Alivaa tu kwa sababu ya kama fashion akavua. Kwa sababu ya Mohamed havai.
Anavaa.
Jayrutty havai.
Anavaa.
Wale ndio wenye logo, wenye damu ya klabu ya Simba. Kuna watu wameenda kuwekeza kwa sababu ya maslahi yao binafsi kibiashara, sio wana mahaba na klabu.
Ndio maana nakuta wenzetu wanatumia nguvu kubwa sana. Si hatutumii nguvu kwa Jayrutty wala kwa Mohamed. Leo Jayrutty lazima alete jezi iliyonyooka kwa sababu anajua klabu anaitengenezea jezi, klabu ambayo iko kwenye moyo wake, anaipenda, ana mahaba nayo. Kwa nini atengeneze jezi mbovu?
Hawezi.
Kwa hiyo mimi neno la msemaji Ahmed Ally Neno sahihi, na tuseme Ahmed alichokizungumza ni sahihi na ni kweli kabisa, sio uongo kwamba jezi iliyotengenezwa na Jayrutty ya msimu wa 26 27 jezi iliyonyooka.
amezimia.
Ila niwaambie wana Simba, cha kumlipa Jayrutty kwenye ile heshima ya paredi na ile basi alowaletea wachezaji wetu, ukibonyeza kidogo unakuta ice cream, ukibonyeza kidogo unakuta kahawa, ukibonyeza kidogo mara si tunalala. Ili Jayrutty na yeye apate nguvu na moyo mkubwa, inabidi Jayrutty tununue jezi zake original. Sijui mmenielewa wana Simba? Ukinunua jezi fake ina maana Jayrutty hatanunua ndege ya klabu. Utakubali Simba itanunuliwe ndege ya klabu na Jayrutty?
Mmefikia kwenye ndege.
Kasema atanunua ndege na kasema ataleta wachezaji wengine wazuri, sababu kila mwaka ana oda ya kuleta mashine moja ya maana. Watu wamedai Feisal Salum. Feisal Salum atakujaje kama atanunua jezi fake? Nunua jezi original kutoka kwa Jayrutty. Alafu mjanja havai fake bwana, nyinyi mnakuwa kama maboya, kama nyuma mwiko. Nyuma mwiko ndio anavalisha sijui nia sijui jina la pedi linawekwa kwenye jezi.
Ha?
Ile nia pedi ile. Hata sisi tutavaa majina sio ya mapedi. Kwa hiyo watu wanunue jezi original na msemaji hajakosea. Hata kama kuna machawa na makunguni wanatumwa kumsema msemaji wetu. Sisi tuwaambie. Wana Simba wote duniani wanampenda Ahmed Ally. Ila machawa na makunguni wanaotegemea kupewa riziki na watu kwa mlango wa nyuma ndio wampendi msemaji Ahmed Ally. Ahmed Ally mwamba wewe. Kawatikisa wasemaji, watu wameungana mpaka 7 yeye peke yake. Sasa wametumwa sasa wale watu kupitia mlango wa nyuma wana Simba ili Ahmed aseme aondoke ili watu wapate unafuu. Sisi tuwaambie Ahmed aondoke Simba, wataondoka wao na ziki zao na njaa zao. Lakini Ahmed ni kaajiriwa na Simba na afisa habari wa Simba na ni mtu ambaye anaipambania logo ya klabu ya Simba, sio maslahi yake binafsi. Ndio maana leo Ahmed anadili na kila mwana Simba. Sijui umeelewa?
Nakuelewa.
Uwe na hali ya chini, uwe na hali ya kati, uwe tajiri, wote anadili nao na hamna mtu anayemchukia. Sasa unapomzungumzia mtu kama hivi, angalia. Leo Ahmed kasema kwamba tunaenda kwenye paredi kuanzia saa 1 usiku, mechi imeisha ya Pemba. Saa 4 kataka watu kijiji kile, kuna mtu anaweza akakusanya. Utakuta jitu moja tu lina njaa zake, lishakula ugali wa dona na bamia, linasema Ahmed hafai. Sema wewe hufai kwenye familia yako. Sijui wewe ndio umesema hufai kwenye familia yako. Sasa hawa makunguni na machawa tuwaambie hivi, wataondoka wao, lakini Ahmed Ally bado atabaki kwa Simba kwa sababu anatumikia kile tunachokihitaji wana Simba.
Unafikiri ni kwa nini pengine wanatumia nguvu kubwa kumchafua Ahmed Ally? Na juzi tumeona viongozi wa Simba wamekaa na wamepongeza idara ya habari na mawasiliano ikiongozwa na Ahmed Ally.
Kwa sababu wanajua thamani ya Ahmed. Na kila mwana Simba anaipenda klabu yake kutoka moyoni. Anajua thamani ya Ahmed Ally. Lakini wale makunguni na machawa ndo wao ndio wakwambia na zao. Mtu kaitwa kapewa makuku maboi la kala, kaitwa mtu kapewa kibahasha ndani kina 50,000, basi kababaika. Angalieni hapa mjini kuna watu wa matajiri wanawataka watu kama hao washike majinuni kama nyie. Mnaojirahisisha kwa kupewa shilingi 20,000 mkababaika. Matajiri wanawachukua watu kama nyinyi, wanawakodia sehemu apartment, mnalala vizuri kabisa. Sasa tuwaambie tu wasitumie logo ya klabu, waende wakawalizishe matajiri kwenye apartment, watapata riski. Ila sio kuiongolea logo au sio kumzungumzia msemaji. Ahmed ni mfalme katika maafisa habari wa ukanda huu wa CECAFA. Sio Tanzania, CECAFA nzima. Hivi leo Uganda, Kenya kuna mtu kama yule? Yule mtu hatari bwana. Sasa linakaa jitu moja jinga tulishakula ugali wake wa dona huko, una mafunza kibao, anakuja anaongea ongea ovyo.